Hii natoa Allah yeye atanilipa kama sadaka. Kama unahisi una jini mahaba, tafuta mwiba wa samaki. Baada ya kupata mwiba wa samaki, tafuta mzizi wa ndulele. Sisi tunaita ndulele, wengine wanaita mtulatula, wengine wanauita mti mkuu, kila mtu anaita jina lake. Tafuta mzizi wa tulatula, ingiza chumvi ya mawe 21 kwa kuzihesabu.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Saa Bin Laden. Leo nipo na mada ambayo wengi walikuwa wanatamani kuifahamu kulingana na kile ambacho watu wengi wamenitumia bwana hii kwa muda mwingi sana, lakini nikasema isiwe kesi nije nimfikishie mtaalamu alafu yeye atakuja kutuelezea ni kitu gani ambacho kinapatikana humo ndani. Lakini kabla sijaitambulisha, naomba nimsalimie kwa sababu wanasema salamu inafungua vitu vingi sana. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri nyingi sana.
Alhamdulillah.
Kabla hatujaendelea, hebu nipe siri kwanza ya mtu ukimsalimia kwa mkono na ukimsalimia kawaida au hivi.
Mtume anasema afshu salam bainakum, yani pia ni salamu baina yenu. Lakini pia ni sunna utakapompa mtu mkono kisha mkaganda hata dakika mbili, Allah yeye anatia baraka.
Okay.
Kwa hiyo mkoa mnaambiana hiyo ni kiuniuni, lakini kifasaha kabisa kutoa salamu ni sunna. Afshu salam bainakum, mtapopeana salamu kwanza mtapendana.
Okay.
Hamna ugomvi baina ya watu ambao wanapendana.
Kuna kitu kinaitwa jini mahaba. Huyu jini nadhani ndio jini ambayo watu wengi sana wanamfahamu kwa kumsikia tu, lakini hawamjui kiundani. Ni nani, ana vitu gani, athari zake, labda na vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya pia aondoke usiwe naye. Labda tuanzie kwa hapo, jini mahaba ni jini gani?
Kwanza kabisa katika huu ulimwengu kuna majini mengi sana. Unajua wapo watu ambao wanafanya vitu kwa ujanja ujanja, wanasema majini wapo trilioni 1, majini wapo sio ngapi shekhe, majini wapo mamilioni kwa mamilioni, lakini Allah yeye ndo anajua siri ya wingi wa majini waliokuwepo katika huu ulimwengu. Lakini huyo jini ambao unamtaja yeye asili ya jina lake ni Ashqi.
Okay.
Ashqi ni Kiarabu, Kiswahili ndio jini mahaba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema jini Ashqi, ila sisi Waswahili kwa sababu fasili ya Ashqi iko ni Kiarabu cha Ashqi, Kiswahili chake ni jini mahaba. Kwa hiyo jini mahaba ni miongoni mwa majini hatari sana katika huu ulimwengu. Wapo watatu. Kuna jini mahaba na kuna jini mmoja anaitwa Kisoke. Kisoke watu wengi nafikiri ambao hawajui elimu hii kwa kina hawawezi kumtambua kwa sababu jini mahaba na Kisoke wapo hivi. Umeelewa Sheikh? Jini mahaba kwanza akimkumba mtu Sheikh, huyo mtu anakuwa na hasira za ghafla. Unaweza kuongea na mtu hapa Sheikh, ghafla akawa na hasira hata ujuzi ilipotokea. Lakini pia huyo huyo jini mahaba akiwaingia wanandoa, kwanza mwanaume anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, lakini hata akiwa nalo hamu ya tendo la ndoa, yeye anakuwa yani dhakari yake ile tena labda ikisema inataka kunyanyuka dhakari inanyanyuka lege lege. Unaelewa? Huyo huyo jini mahaba akimwingia mwanamke, mwanamke anakuwa na hasira, lakini pia anakwambia sisikii hisia ninapoingiliwa. Lakini pia huyo huyo jini mahaba Sheikh analeta ufukara katika nyumba. Sheikh kuwasikia kuna mtu mmoja alikuja akanambia, Sheikh, mimi tangia nilipooa tu. Yaani nilipooa tu kazi nimeacha na kila kitu nimeachishwa. Akamwambia Sheikh, wewe pamoja na mitihani ya Allah, lakini mke wako ulionaye ana jini mahaba. Kama sio mke wako basi wewe una jini mahaba. Akanambia Sheikh, umejuaje? Maana mimi kweli kila ninapolala lazima nikiamka na kuna tayari nimeshaharibikiwa yani. Kwa hiyo jini mahaba ni jini hatari katika ulimwengu. Wapo wengi, kuna Kisogo, si kuna Ashki, kuna jini moja anaitwa Tayara, kuna mwingine anaitwa Amirul Baiti na kuna mwingine yeye anaitwa Subiani. Unaelewa? Kwa hiyo lakini jini mahaba yeye, kwa nini watu wengi wanamzungumzia? Kwa sababu jini mahaba analeta mahangaiko katika nyumba, analeta dhiki katika nyumba, analeta wale wanandoa wasielewane. Mwingine anakuambia Shekhe, mimi kila nikitafuta kazi sipati. Unamwangalia uchawi yeye hana. Yaani kuna mtu ukimwangalia katika vipimo uchawi hana, lakini anakuambia Sheikh, mimi nahangaika sina chochote ninachokipata. Kwa ina maana jini mahaba. Lakini leo insha Allah mimi nitaelekeza dawa ambayo inaweza kumtuliza jini mahaba, lakini sio tiba ya jini mahaba. Kwa hiyo jini mahaba ni miongoni mwa majini hatari sana, kwa sababu cha kwanza unaleta dhiki ndani ya nyumba, cha pili unaleta ufukara, unaleta ugomvi katika wanandoa. Lakini mingine anakuambia mimi shekhe, maisha yangu bwana sielewagi. Mimi nikilala tu nikiamka najikuta nimesharibikiwa, lakini pia muda mwingine mimi kila nilifanya liende, yani kila nilifanya silielewi. Naweza nikafanya kitu kaenda katulia. Mimi hata nikisina, mwanaume anakuelezea anakuambia Shehe, mimi hata kumtongoza mwanamke shehe siwezi. Ukimsikia mwanaume anasema kumtongoza mwanamke hawezi, ina maana kuna mushkeli katika mwili wake. Kwa sababu kama hauwezi kutongoza, sasa hao wanawake utamuoa nani? Sababu lazima ujue kutongoza ndio mpate mwanamke. Lakini kuna mwanamke mwingine anakuambia mimi shekhe, hata mume wangu akitaka kuniingilia lazima apake miski.
Okay.
Umeelewa? Lazima apake miski. Yaani maana kwamba bila miski asikie hamu, lakini pia bila miski asikii chochote. Sasa leo nitawaelekeza baadhi ya vitu vingi.
Kwa umuhimu na kwa faida ya mtazamaji, labda neno miski ulikuwa unamaanisha nini?
Miski ni mafuta mazuri, miski ni mafuta mazuri ambayo tunatumia. Hii ni tibi ndogo ambayo mtu ukisikia labda hauna hamu, ila sana sana kwa wanawake waga ile miski unaichukua na maji ya mbaazi pamoja na marashirozi unachanganya, kisha muhusika atatumia kujioshea katika sehemu zake za siri. Hii ni kwa ajili ya kumsaidia yule ambao hasikii hamu. Hii ni tiba ndogo kama unavyosikia labda huduma ya kwanza. Unaelewa vizuri?
Okay.
Lakini miongoni, ili umsaidie mtu mwenye jini mahaba, leo ni miongoni mwa siku ambayo alhamdulillah nasikia furaha. Nitaelekeza na tibu yake, lakini hizo ni dalili miongoni mwa dalili wa watu ambao wanaingia na jini mahaba. Jini mahaba ni miongoni mwa jini hatari sana, lakini miongoni pia mwa majini hatari sana katika huu ulimwengu kuna jini mmoja anaitwa Kisoke. Kisoke shekhe, mtu anakuambia mimi shehe na miaka kibao, kila nikienda kwa mganga siponi, najisikia naumwa lakini siponi. Mwingine anakuambia mimi shehe na mwanangu kila ikaribia kwenda shule anapandisha mashetani anarudi nyumbani. Mwingine anakuambia mimi kila anachokifanya bwana akiendi vizuri, hiyo biashara hiyo chochote. Huyo ni kisoke mwalimu. Kisoke ana tabia, ukimsomea mtu mwenye kisoke hawezi kupanda. Ila kisoke ukimsomea anadondoka, kama anajirusha huko anadondoka anadondoka, harudi tena. Huyo ni kisoke. Kisoke na mahaba, unajua kuna baadhi ya majini kama hauna elimu nao usisubutu. Na kuna mwingine Wazalamu wanamuita Cheketu. Ule jini sio jina lake Cheketu. Ule jini yeye alikuwa zamani anaitwa Kisogo, watu wanamuita Kisogo, watu wa Kigoma, lakini Wazalamu wanakuambia Cheketu. Ana tabia, akija anakuambia mimi Subiani. Yeye huyu akija anakuambia mimi Amirul Bait. Mwingine anakuambia mimi, anataja majina ambayo sio ya kwake. Lakini mtu akimjia matatizo haya yote, tiba ndogo ya kujinasua kama wewe una jini mahaba, hii inatoa Allah, yeye atanilipa kama sadaka. Sawa sawa. Kama unahisi una jini mahaba, tafuta mwiba wa samaki.
Yeyote yule.
Samaki yoyote mwalimu, tafuta mwiba wa samaki. Baada ya kupata mwiba wa samaki, tafuta mzizi wa ndulele. Sisi tunaita ndulele, wengine wanaita mtulatula, wengine wanauita mti mkuu, kila mtu anaita jina lake. Tafuta mzizi wa tulatula. Baada ya hapo utachanganya dawa zako vizuri zile mbili, mzizi wa mtulatula pamoja na hiyo mwiba wa samaki. Kwa kujiogopa na kuongeza hapo, ingiza chumvi ya mawe 21 kwa kuzihesabu. Utatumia kunywa na kujipakaa katika mwili wako, huku unamwambia Allah yeye akufanyie wepesi katika hilo jambo. Hii ni huduma ya kwanza ambayo mtu atapona. Kwa sababu miongoni mwa majini hatari katika huu ulimwengu ni jini mahaba mwalimu. Jini mahaba ni jini la hatari sana.
Okay. Sasa kuna vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka huyu jini mahaba aingie kwenye mwili wa mtu?
Mara nyingine jini mahaba yeye anampenda mtu ambaye anapenda kukaa uchi.
Okay.
Anampenda mwingine ambaye yeye alitoka akaenda baharini akiwa period, jini mahaba anakuingia. Lakini pia hata kama wewe shekhe unapenda kwa kwenye kioo muda mrefu ukiwa uchi, atakuingia. Na wakiingiaga jini kinaanza kuingia kama kipunje cha kharidali, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inakuwa kama lidude. Inaanza kharidali lakini inakuja linakuwa lidude. Kwa hiyo anaingiaje? Ina maana kwamba ukiwa unapenda kukaa uchi atakuingia. Ukiwa ni mtu ambaye wewe unapenda kulala na shahawa, hizi spamu unalala nazo, atakuingia. Yaani kifupi jini anaingia. Tena jini mahaba, unajua fasiri halisi ya neno jini mahaba ni jini wa ngono, jini mapenzi, jini matamanio, jini ambaye yeye anapenda vitu vya zina, zina, yani ndio hivyo. Ameitwa jini mahaba kwa sababu yake yeye anaharibu kila kitu akikuingia. Na ukiwa mbovu katika hii elimu hauwezi kujua kwamba huyu jini wa mahaba huyu na anafanya vitu hivyo. Unaweza ukajua umerogwa, kumbe ni jini mahaba, Sheikh.
Okay. Naam. Mtazamaji wa Manara TV, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umekipata hapa kulingana na kile ambacho Sir Bin Laden amekielezea. Amemwelezea huyu jini mahaba ni kiumbe wa aina gani, lakini pia vile ambavyo anaweza akakuingia katika mwili, lakini kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya kujinasua kama tiba ya kwanza kabisa pia ameielezea. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, lakini pia Ikakusaidia hapo baadaye. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umefanya jambo jema sana. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana poa sana muda wote huo. See you until next time.